Ina maana Jiwe ameshagundua kuwa anatoka na BWAGA. Lakini itakuwa nani kamwambia? Akati mapenzi yetu yalikuwa ya siri au wasiwasi wangu tu. Ndio maana visa vyote, nikikosea kidogo ananipiga, ananitukana, isitoshe ananitukania hadi wazazi wangu. Lakini ngoja tuone. Naamini ipo siku yatakwisha haya mateso yote nayoyapitia.
Drafti, oh, drafti, oh, lolo. Ay, ay, ay. Ooh, oh, lolo.
Nimekukabidhi nguvu zangu madhubuti kutoka kwenye mizimu yangu. Kwa sasa unaweza kuamua chochote unachokitaka.
Sawa. Ay, ay, ay. Ooh, oh, lolo.
Da sister. Vipi mbona mnyonge hivyo? Shida nini?
Yaani kaka huwezi amini, nimetoka gengeni kwenda kukopa unga. Wamenikatalia kunikopesha.
Yaani kwa maana yani kukopa unga tu, yani kukata kukopa unga ndio mnyonge hivyo? Au kuna kitu unanificha ndani yake au vipi?
Hamna kitu chochote ninachokificha kakaangu, ndio hicho. Alafu tangia uchukue zile hela kakaangu, nyumbani kuna maisha magumu. Huyo shemeji yako yenyewe haeleweki. Yaani maisha yamekuwa magumu magumu mpaka basi kakaangu.
Kwa hiyo unataka kuniambia tangu mimi niondoke na kile kibunda kwenda kutatulia shida zangu hapo kwako kumekuwa zesheni au vipi?
Ndiyo kaka.
Sasa sikia. Mimi nakutia bakola mbili hapa. Nakutia bakola mbili. Alafu mimi nitasomana na bahasha yako kwa mtaani. Nitamtimbia, nitaenda kumletea zesheni yani ile ile nitamsebenzea vibaya mno. Huwezi kuwa dada yangu na kufanya una raha kama hivyo.
Hata ukienda huwezi kumkuta ametoka.
Sema nini? So kesi. Mimi nitakutana naye popote yule. Zesheni zangu atazielewa. Mwambie shemeji, vita yetu sisi mimi na yeye haiwezi kuisha. Kwa staili hiyo unanitesea tesea dadangu. Oya, popote nitapokutana naye mimi nasema naye.
Sawa kakaangu.
Ah, poa. Vipi mtoto mzuri, muda wote nakusimamisha wewe hapa eh?
Alafu unataka kunisikiliza na kuwaje? Alafu mbona kama mgeni kwenye mtaa wangu wewe? Mtoto mzuri unatembea mwenyewe kwenye mtaa huu, rais sijui. Sikia. Rais wa mtaa tayari nishakuelewa jinsi ulivyo tu hapo wenyewe tayari mimi rais wa mtaa huu nishakuelewa. Alafu na muuni akikuelekeza kitu inabidi umuelewe. Umenifurahisha kinoma, umefungua nini hapo? Umefungua soda, umefungua bia? Mbona imechelewa kuisha kiasi hicho? Imefoka. Mtoto mzuri sio hivyo. Muuni akikuelekeza kodi inabidi umuelewe kodi zake anamaanisha nini. Yaani muuni ndo nisha fall in love, yaani nishakuelewa.
Koma kuwasimamisha watu usiowajua. Unanijua mimi wewe?
Sio kama hivyo sasa. Nisikilize namaanisha nini? Zeshen nini sasa? Shida iko wapi? Sisi nakuelekeza muuni kwamba ndo tayari ile rais nimekuelewa. Wewe hutaki kuwa mama rais au mke wa rais? Mimi nishakuelewa na maana nadi nakuelekeza kwa maana nielewe muuni nimekuelewa. Kwani shida ipo wapi mamkali?
Usipende kuwaibia watu usiowajua. Unajua hicho ulichokiiba ni nini?
Kumbe zeshen ni chikifuko.
Yeah.
Ulifikiri hii ni ngoma ya watoto? Haikeshi. Hii ni ngoma ya wakubwa, inakesha mpaka asubuhi. Sasa moto ndo umewaka, subiri ukunguze.
Naomba hela yangu.
Kumbe wewe ndo unaleta mauzauza yote hapa mzee. Napitia misukosuko kumbe wewe vipi mshikaji wangu unaleta mambo kama hayo sikuelewi. Mambo gani unanifanyia sasa?
Wewe zungumza unachozungumza, mimi nataka hela yangu.
Wewe kama kutoka na hela yako ndo unaletea mazegele kama haya hapa ya mauzauza njiani nakutana na mademu mauzauza au vipi? Wewe sikia, usiniletee mambo yako hapa ya mazegele mazegele nini. Mimi vichenji wako nimepita navyo nishapita navyo kitambo, sio unaletea mambo kama haya hapa. Mambo gani ya kuletea na watu na yayuka yayuka? Watu wewe unajua mimi nimekutana na nini huko paka. Watu umetokea wapi kwanza? Mbona au ndo wale wale wenyewe?
Unajua shemeji, wewe usichokijua ni kitu kimoja. Bora usera unaofanya wafanyie watu wengine. Mimi ni mume wa dada yako, mimi ni shemeji kabisa. Kwa nini uniibie hela yangu sasa? Nipe hela yangu bwana.
Wewe sikia. Sikia buku. Mimi nakuelekeza kodi za kisela, kodi za kiuni hapa yenyewe. Yaani hapa yenyewe nishakutana na majanga kibao, afu nishakuwa sielewi, wewe mwenyewe unatezesheni zako nyingine sikuelewi. Alafu sikia, nimekutana na sister babake analalamika njaa unajua. Alafu wewe unaletea zesheni gani? Oya wewe, sikia, tatua. Tatua babu. Shemeji, madada sijui. Shemeji gani wa mafala?
Eh, Labda mimi sikumbwanje kupenda, sasa moyo nilipewa wa nini? Au mimi ndo kilanja wa mayatima wa mapenzi? Kila nikikusanya hisia mbaya nsipende, ghafla shetani tena ananirudisha kwenye mapicha picha ya mapenzi. Mfano moyo wangu ungekuwa na fokasi kupambana na madui, siningepata hata kazi ya ulinzi, ningelinda mageti asipite adui, ila bado.
Maji ya nini?
Maji ya kunawa mume wangu.
Nimekwambia mimi ni mchafu, nataka kunawa.
Hapana,
Ila
nimekuandalia chakula ndani. Najua kutoka katika mzunguko wako utakuwa na njaa mume wangu. Nimeamua nikupikie chakula.
umenipikia chakula. Hicho chakula kimetoka wapi?
Nilikutana na kaka njiani, amenipa shilingi 2000, nikaamua nijiongeze mume wangu.
Kwa hiyo wewe unanitangaza kwa ndugu zako mimi siachi hela matumizi. Yaani unaenda kunivua nguo kwa ndugu zako kwamba mimi nakunyanyasa, sikuhudumii, si ndio?
Hapana mume wangu.
Na nikakutazama tu kasura kako kanaonekana kanazungumza uongo. Huo ni uongo unaozungumza mke wangu. Yaani umeamua sasa kujichukulia maamuzi na kunitawala, unachukua pesa za wanaume wako na kuhonga, unakuja kunipikia ndani kwangu chakula, si ndio? Yaani sifuria langu, mwiko wangu ninonunua kwa pesa yangu, naamua kupikia chakula kinachotoka kwa mwanaume mwenzangu. Anyway, si unataka nile? Leta maji ninawe nile. Unaionaje?
Lakini mume wangu unachonifanyia. Mimi nimechoka haya maisha. Kila siku manyanyaso humu ndani yaishi. Nimefanya wema kwako kukusaidia ili mume wangu upate kula. Leo hii unaniona mbaya, unanisubutu kunimwagia maji.
Hili sio para. Hili ni tope la akili. Utanielewa tu kadri ya siku zinavyozidi kwenda, utanielewa tu nini maana yangu.
Labda mimi sikumbwanje kupenda, sasa moyo nilipewa wa nini? Au mimi ndo kilanja wa mayatima wa mapenzi? Kila nikikusanya hisia mbaya nsipende, ghafla shetani tena ananirudisha kwenye mapicha picha ya mapenzi. Mfano moyo wangu ungekuwa na fokasi kupambana na madui, siningepata hata kazi ya ulinzi, ningelinda mageti asipite adui, ila bado. Labda mimi sikumbwanje kupenda, Sasa moyo nilipewa wa nini?
Ay, ay, ay. Ooh, oh, lo, lo, draft you. Yeah, yeah.
Mtume, mtume ya Rasulullah, mtume ya Rasulullah. Eti nilikuwa naulizia huko ndani hakuna mende, kunguni, viroboto, titi, panga, eti dawa yake inapatikana wapi? Eh?